Kwingineko, wanariadha 10 akiwemo Stella Barsosio wamejeruhiwa na gari ambalo limewagonga wakifanya mazoezi leo asubuhi katika barabara ya Kapsabet kwenda Lessos huko kaunti ya Nandi. Wanariadha wenzao walifika katika hospitali ya Kapsabet ili kuwajulia hali.
Majira ya saa 1 ya siku ya leo, wanariadha wanne waliweza kujeruhiwa baada ya ajali kutendeka katika barabara la Kapsabet kuelekea Lessos.
Hii gari ikakuja ikagonga mtu wa nyuma, ya pili, ya tatu, na mimi nilikuwa mbele, ikakuja ikanigonga.
Ajali hiyo iliweza kupelekea wanariadha kadhaa kufurika katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet angalau kupata kujua hali ya wenzao.
Weza kuwajeruhi wenzetu wanne na wameumia kiasi ya kwamba mazoezi yao ya baadaye imetiliwa shaka. Hatujui kama hiyo mainjury inaweza pona na warudi tena kwa barabara. So that's why unaona tumekuja na wenzetu in solidarity kuja kuangalia wenzetu ambapo wameumia.
Baadhi ya waliojeruhiwa ni pamoja na Stella Barsosio. Huyu ni mkimbiaji ambaye mwezi Aprili mwaka huu aliweza kushiriki katika mbio za Rotterdam Marathon na kushikilia nafasi ya pili. Wanariadha hao waliweza kupata majeraha ya vichwa, mikono na hata miguu.
Sikia vile mwenyewe alikuwa anajiandaa kwa hii mwezi hiyo, sasa hata hakuna kusema itachukua muda mfupi ama wiki moja. Huyu sasa anakaa karibu mamiezi karibu 6 huko, na kitambo tena aanze itachukua ni muda. Hiyo sasa ni ngumu.
Tungeomba haki ifanyike kwa hii wanariadha wetu wanne. Ikiwezekana hiyo mtu awekwe ndani, license yake ichunguzwe, na ikiwezekana wachunguze waone makosa ilikuwa wapi, waweze kucompensate hii wakimbiaji, kwa sababu hii wakimbiaji walikuwa wanajitengenezea maraces ya season hiyo ambao tunajitayarishia.
Kamanda wa polisi eneo la Nandi Thomas Ngeyo kwa njia ya simu aliweza kuthibitisha kisa hicho na kusema kwamba tayari gari lililoshiriki katika ajali hiyo limenaswa na linazuiliwa katika polisi cha Kapsabet. Ni hayo tu kwa sasa, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka hospitali ya rufaa ya Kapsabet. Jina langu ni Daniel Korir.